Kuna madhambi makubwa ambayo lazima ulete toba ili yasamehewe, na kuna madhambi madogo ambayo yanafutwa kwa ibadati, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, Ramadhanun ila Ramadhan waljum'ati ila aljum'ah wassalawatu alkhams mukaffiratun lima bainahun. Ramadhani hadi Ramadhan, aljumaa hadi aljumaa, na swala tano ni zenye kufuta yaliyopo katikati yake katika madhambi. Kisha akasema idha jtuniba alkabair, ikiwa yataepukwa madhambi makubwa. Sasa madhambi makubwa ni mengi pia na yametuzunguka katika maisha yetu. Ukiongopa ujue umefanya dhambi kubwa, usifikirie kama umefanya dhambi ndogo, haifutu hiyo mpaka kwa toba. Ukisengenya umefanya dhambi kubwa, usifikirie umefanya dhambi ndogo. Ukifanya bid'a umefanya dhambi kubwa. Ukitukana mtu umefanya dhambi kubwa. Almuhim, kabair dhunub ni mengi ambayo hayasamehiwi isipokuwa kwa toba, taubatun nasuha. Vinginevyo atakuja kufufuka mtu siku ya Kiyama akakuta ana milima na magorofa ya madhambi, atastaajabu sana. Kumbe madhambi yake tangu amebaleghe mpaka anafikia umri wa kufa alikuwa haijafutwa hata dhambi moja, maana hana toba yeye. Hajui toba ni kitu gani, hajui sharti za toba, hajui chochote. Na kwa hivyo yeye kakusanya makosa. Na sisi tufanya makosa kuanzia tunapoamka alfajiri mpaka tunapolala usiku, ima maneno au vitendo au nafsi zetu zinaitakidi vibaya. Wakati mwingine mtu anakuwa na suu dhanni billah, anakuwa na dhana mbaya kwa Allah jalla waala, na hii ni katika kabair, katika madhambi makubwa. Bali husnu dhanni katika ibada kubwa, kumdhania Allah jalla waala uzuri, kwa sababu daiman yeye ni tayyib. Allah jalla waala yeye ni mzuri, ni mkarimu, ni mwenye huruma, ni mtoaji kweli kweli. Lakini kila unapoona unaharibikiwa kwenye maisha, wewe ni sababu. Kila unapoona mambo yako yanajifunga, wewe mwenyewe ndio sababu. Rejea katika maisha yako, una mambo gani ambayo unamkosea Allah jalla waala? Kuna haki gani katika haki za Allah utekelezi vizuri? Kuna haki gani katika haki za waja wa Allah utekelezi vizuri? Huko ndiko ambako mambo yanakwenda tofauti.